Kuzingatia usawa wa kijinsia na kuhakikisha uwepo wa usawa. Kasi cha Namasha, Darubini.
95.
Huzuni na majonzi zilisheheni katika kanisa Katoliki la Our Lady Fatuma iliyoko eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu, wakati familia, ndugu na jamaa walipokusanyika kwa ibada ya wafu ya Bridgit Njoki.
Njoki mwenye umri wa miaka 12 alifariki baada ya kupigwa na risasi iliyopenya na kuingia nyumbani kwao wakati walipokuwa wakikabiliana au wakati polisi walipokuwa wakikabiliana na waandamanaji wakati wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba.
My heart bleeds for the life cut short by the bullet. No money. Our leaders, listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, listen again. I know our men in uniform are here. As you receive orders from your big bosses there, listen. Whoever pulled that trigger, I may never know them. But God is full of justice.
Na mtazamaji, sasa tuangazie